Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak
Ya, kwa sababu kulingana na vile niliona Ofisa Ben alikuja na yeye na akatuambia kwamba Bravo alipigwa fine ya 1 million. 1 million ikiwa imesimama, atoe hiyo bond, afanye nini? Akesi akiwa nje. So kuna vile mimi ni Thomas ama ni Peter, kushika maneno sometimes inakuanga gumu ama pia kuyaelewa. Unajua yule ofisa sio mtu mimi na trust vile.
Nasikia kiu.
Naona?
Yaani mdomo imeparara.
Sio mtu na trust vile. Na ningetaka tu nipe uhakika. Niambie kama is a good man. Kwa sababu hata hiyo maneno yenye umeniuliza aliweza kunipigia simu. Tupe maji hapo.
Maneno gani?
Aliweza kunipigia simu. Tukunywe maji, nasikia ukisema uko na kiu.
Hey, siku hizi mnajipanga.
Lazima
Mngekuwa mnabeba hadi lunch.
Lazima tuangalie DCI vizuri bana. Najua unaenda kazi.
Hii.
Sasa kulingana na vile alinieleza, aliniambia Bravo, kama inawezekana nitafute hiyo pesa ndio atoke.
Wewe ndio utafute. Kwa nini wewe ndio utafute?
Okay, sasa hiyo ndio swali. Although Bravo pia tuliongea na yeye, alinipea nafasi ya kuongea na Bravo, na Bravo akalia sana akiomba usaidizi. Na hapo na hapo ndo alichukua Bravo akamrudisha cell. The following day akanipigia simu akaniambia, Senior Dave, Bravo ana shida akisema anataka kuongea na wewe na anataka muombe pamoja. So mimi nikakuwa ai aje. Alinipigia kitu saa 2 saa 3. So ile kitu nilifanya nikakupigia simu. Haukuchukua. Kwa hata kukuuliza hiyo maneno unaiona aje? Ndio venye haukuchukua. Nikasema kwa sababu hajai nifanyia kitu baya yenye naweza sema Officer Ben amenifanyia na nikose kumwamini, nikasema wacha niende. So kufika pale things were good, tuliomba Bravo, mtume akashuka pale. Kaongea mambo mingi. Na ile maneno Bravo aliongea pale wakati alikuwa naomba, alisema hatuwezi pata Charles kama hatujamtoa jela.
Nani alisema?
Ni maombi. After prayer for that power of prayer ndio tulisikia sauti imesema hivyo.
Kwani hiyo imekuwa connected aje na kutafuta Charles?
Sielewi. Hiyo sasa ndio mimi sikuelewa. But after hapo Mungu akasema tuzunguke mara 7 kwa hiyo area tulikuwa, tutajionea njia itafunguliwa ya kupata kina nani? Ya kupata nani?
Kina Charles.
Kina Charles. Pale pale wakati tunazunguka mara ya mwisho kwenda kumaliza, ndiye huyo niliona magaidi walikuwa, I think niliona mmoja na juanga Stano, wao wengine sikuona sura.
Stano.
Stano.
Stano ni yule alikuwa
ile area nyingine ile ukiwa hii side.
Hebu nikuulize. Stano ni yule alikuanga na Na Bravo.
rafiki wa Bravo.
Huyu jamaa mfupi huyu.
Akakuja hapo akiwa ameshika kiguo, akaekea Bravo kwa mapua, mimi akaniwekea kwa macho, mimi niliingia kwa macho ikuingia na mapua. Bravo akafaint, pia mimi nikafaint. Mimi hata nilijisikia asubuhi. Sikujua venye hata nilifika nyumbani. Hata ndio nilikuwa nauliza my wife na directors wakaniambia ni wao walinipeleka na Officer Ben.
Sijui Bravo hata sahii ako wapi. Juu wao wanasema Bravo alienda na Officer Ben. So mimi nashangaa wakati umeniambia unaweza taka tuende pale, I'm confused. Kwani kuna edachi? Bravo ni kweli amepigwa hiyo fine ya 1 million ama ni mchezo inachezwa hapa yenye sielewi?
Unaona hiyo
Na kama ni mchezo inachezwa, si uniambie tu ndio nikuwe aware, ama niache kufuata hii mchezo.
ya hiyo lazima mimi mwenyewe nitafuatilia kwa sababu I'm not aware of that. Mambo na hiyo fine.
Fine.
Hiyo sijajua. Jua vile nilikuwa nimewapea nimehandle hiyo nini? Hiyo kesi ya akachukua nani? Ben wameenda kotini mara mingi, so siwezi jua, but before achukue hiyo kesi hakukuwa na kitu kama hiyo. Sitaki kudanganya ama niseme iko vitu kama hizo kwa sababu
Hakukuwa na kitu kama gani?
hiyo ya pesa bado haikuwa imetolewa na pesa, kwa sababu kuna vile walikuwa wajua hiyo inakujanga if you are willing, it is an option pale unapewa. Na hii inakujanga kulingana na ile kesi yako. Kuna yule mtu anaweza nyimwa bond na kuna yule anaweza pewa. So first of all wanaangalia ni kesi yako ni kesi aina gani. Unaona vitu kama hizo. But vile nilikuwa ni nini, kwa sababu wakati tulikuwa na yeye nikimpeleka pale, kuna cases kama tatu alikuwa ameshinda. So hizo zingine labda hiyo ilikuwa imekuja hapo baadaye, ndio kama aliitishwa hiyo pesa nitajua, sababu hiyo file bado naweza enda na nione kila kitu.
Okay.
So ni hiyo ni kitu labda nitakuconfirmia alafu nikwambie baadaye. Kukujibu saa hii ati hiyo iko hivyo nitakudanganya.
Okay.
And also jua Afisa Ben, si tulikuwa kuna mahali tulikuwa tumefanya kazi na yeye na tukukaa sana, tulikuwa mission fulani hapo kama ilikuwa kama 2 to 3 days tukamalizana tu hivyo.
That's great.
So si ati nimekaa na yeye sana kufanya na yeye kazi sana, ati ile namjua, unaweza sema huyu mtu namjua hivi na hivi, but ile kitu inatuleta pamoja sisi wote ni wale watu tunafanya kazi moja, and mwenzako akikwambia ako kwa shida, inatakikana umsaidie, sababu that is a serious case. Kupoteza bunduki, anaweza lose kazi, anaweza fungwa, unaona, ama wanaweza simamisha mshahara yake, ama anaweza nunua hiyo bunduki kureplace hiyo bunduki, unaona. So it will depend with the situation how hiyo bunduki ilikuja kupotea aje, unaona. Kama hivyo vile walikuwa wamekuja, ilikuja kupotea aje, na ndio aende pale, alikuwa anaenda for official or mission or was it a personal mission, unaona. So unajua a lot nitamuuliza pale, sababu hiyo kitu unaona inakaa hivyo, inaweza kupea ide kingine hujaiona, unaona, sababu hiyo ni ile kitu anafaa kureport immediately,
Yes. Okay.
immediately, unaona, na anafaa kureport immediately to the nearest police station or commander, unaona. You have to do that. So I hope alireport kitu kama hiyo and kesi yake bado labda itakuwa nini. Mimi nitang'ang'ana kama mwenzake, kama nitamsaidia nitamsaidia, kama sitamsaidia pia nitaona vile itakuwa, kwa sababu sahii I want us to focus kwa kutafuta hawa majamaa, unaona, because a lot have been said juu ya kutafuta hawa majamaa, so we have to look for them.
Thank you.
There is no shortcut, we have to look for them.
Thank you so much.
Unaona? So I think tunaweza enda, sababu alikuwa ameniambia hiyo nini, naweza mpigia simu
Thank you, thank you. Okay.
juu nilimwambia na kungoja
Yes.
ukuje.
That's great, man. That's good. That's good. We. So hii kesi ya bunduki ni baya. Inaweza mfanya hata apoteze mambo mingi sana.
Hiyo bunduki ikienda ifanye crime mahali, regardless of how ilipotea,
Yes.
sinakwambia hiyo maneno inakuwa mbaya kama kitu ingine. Achukui simu.
Okay.
But alikuwa amenitumia location, tunaweza enda hivyo polepole tuangalie hiyo location.
Aha.
Nikimpigia simu najua atachukua tu baadaye labda.
Yes. We, acha nikwambie bana. Sio rahisi.
Hiyo mambo haikuangi rahisi,
Eh?
haijawahi kuwa rahisi na haitawahi.
Na mimi niko tu. Hii mambo yenu ya maaskari bana inastuanga mtu. Mtu anaweza poteza kazi maana alikuwa amekuja kunisaidia haki. Hii.
Oh, ndio maana wanajiulizanga mbona mtu akikuja kwako ndio anaanza kupata shida, eh?
Hii kazi yako kwani inakuwaga?
Ati yo fulani alikuja akapata shida, fulani alikuja ni wewe ulifanya akapata hii.
Hii inakuwaga ni kama hii ni the hell yenyewe. Ama inakuwaga hell.
Wajua kama wangekuwa wanakuja,
Ni vile hatujuangi.
mnaenda mnalima, hawangekuwa wanapata hiyo shida.
Okay.
Ama wangekuwa wanakuja mnaenda mnafanya mijengo. Lakini it depend with the job, unaenda kufanya kazi gani, mnaenda kuchokoza watu, lazima you have to expect kitu kama hiyo, unaona?
Yes. But then niliona mafans wanasema wanataka ukimaliza hii mission they have to gift you.
Mi
So waliniuliza unaweza taka gift gani?
ah, ah. Hiyo sasa haitakuwa gift. Eh?
Okay, walisema unapenda nini?
Mimi oh, amechukua simu. Yes, afisa.
Habari gani?
Mzuri sana saa. Nimekuja, nimejaribu kufuata hiyo location, nimefika mahali hapa inanichanganya, sijui niende aje.
Ni wacha ni pin nyingine uje nayo mpaka unipate, niko hapa niko kwa kichaka na huku chini.
Umeenda mko na nani?
Eh?
Mko na nani huko?
Niko peke yangu.
Peke yako?
Yes.
Hauoni kama ni hatari hiyo?
Ah, penye niko
Eh.
ni mahali pamejificha kidogo.
Okay.
Na hata vile nimeingia hapa kuna mtu ameniona nikiingia hapo.
Okay.
Eh,
Sawa, hebu nitumie ingine, pin ingine ndio nione.
haya.
Alright.
Right away.
Okay.
We, sio rahisi.
Hii
Eh? Sio rahisi.
sio rahisi.
Noma sana. Noma sana.
Unaona kazi ina depend na kazi. Umewahi pata mtu akiulizana kitu na mtu wa mijengo, labda foreman, hata huko iko, labda wanasema foreman is bias.
Aha. Okay.
Wewe unachagua tu wale kabila yako ndio unaweka kazi.
Okay.
Mimi kitu nakwambiaga kila siku, kila siku senior,
Aha.
you need to focus.
Focus.
Hakuna kitu muhimu kama hiyo.
Focus. Focus, focus, focus.
Unaona, najua kazi imekuwa mingi siku hizi, haujaingia live. Sijui ni siku gani tuingie live.
Oh, live tutaingia. By the way, kwa sababu kama Bravo ukifanya investigation maybe hata unaweza uliza Officer Ben, eh?
Umekaa sana bila kuingia live.
You just conclude, eh? Lazima tutaanza kuambia watu wa support. We need to support Bravo atoke gerezani bana. At least hata akuja kuwe bodyguard wangu man. Na afanye harusi. Nishamtafutia mwanamke mrembo sana.
Umtafutie.
Eh. Kuna msichana alimtafuta na akaniambia kwamba Yeye anataka wafanye harusi kwa sababu anataka kuona Bravo akimpea twins. Yes. Yes. Umeshika? So mimi nikasema ni sawa. Lazima tung'ang'ane penye Bravo atatoka pale. Yes.
Habari yenu?
Acho kidogo hapo.
Eh?
Mambo?
Kumbe wanakujua.
Eh, huyo ananijua.
Sina na Fredi.
Otherwise.
Hao ni wamama wa hizi plots naona hapa.
Sasa hao ni
Area yao wameungana.
Wanapenda Mungu sana.
Wameungana wanaomba. Kuna wengine wameungana mahali wanasengenya mabwana zao. Huyo one minute man.
Wengine anasema bwanangu mara ya mwisho kunigonga kitu ilikuwa last year January. Sasa hiyo inawaumanga.
Haina shida.
Inakuwaga ni chocha.
Wajua, wacha nikwambie, Senior, mimi kuna kitu nilikuwa nimekataa.
Inakuwaga ni chocha. Aha.
Mtu asikudanganye ati oh, mtoto mwenyewe anatoka hapo.
Aha.
Eh?
Aha.
Mtoto anatoshea hapo.
Yes.
Na wewe
Aha.
Habari yenu? Mko salama? Naona mnapeleka warembo out. Eh?
Mshamalizia?
Mwende mkule chipo.
Mshamalizia, si ndio? Sasa nikusindikisha. Haya.
Eh?
Afisa namuona hapa. Ama nimeona zangu.
Wajua mimi naangalia huku mbele. Afisa Ben? Si ni yeye?
Ndiye. Sio rahisi.
Yeah. Afisa.
Hey.
Oh, ni aje? Kumbe hata karibu ni Afternoon to you, sir. Uko aje?
Ah, siko salama.
Kwa nini?
Hello, hello. Hello. Yes, yes.
Umekuja ukatulia tu huku?
Fadi, unaweza niruhusu niweke hii tafadhali?
Naumia, naumia.
We,
Naumia sana DCI Fred. Mambo haijaniendea mzuri.
Oh, uko na maji?
Eh, niko na maji unajua sasa.
Hata tunasemanga bora uhai. Hata nini ifanyike, bora Unaona ukiwa na hiyo uhai, you can do a lot of things.
Bora uhai.
Hata hizo unaweza tatua ile shida yenye uko nayo. Lakini kama huna hiyo uhai, hauwezi tatua.
Ah, hii yangu ni ya kutatulika mkubwa. Hii yangu unajua tangu nianze hii kazi jambo limenifanyikia jana, jambo lijainifanyikia.
What is it?
Bunduki yangu ilienda. Tukiwa operation, bunduki ilienda kwa kichaka.
Ndio wanasemanga wakati unapata zile kama kitu kama hiyo haijaifanyika kwa maisha yako, meaning we learn each day. Unaona? No, relax, just calm down.
Mkubwa, Hey.
Just calm down. I know.
Sijalala.
I know what it means. Eh?
Eh? As we As we speak, Fred.
To lose a gun, I know.
Wewe ni afisa mwenzangu. Hata kazini sija report.
Kwa nini?
Nimepita tu na nikatoka.
Mbona umefanya hivyo?
Nimefika tu nikaji excuse nikatoka. Sijarudi huko.
But did you report nini? Gun yako imepotea?
Nitaripoti aje?
Eh?
Nitaripoti aje?
Hauja report?
Sija report.
Unajua kwa nini?
We.
Eh?
We. From yesterday.
Hii incident ilifanyika jana wakati wa masaa ya jioni ikielekea usiku. So
But mbona umefanya hivyo, afisa?
Na unaelewa the weight of the matter.
Walala.
Lakini sasa Hebu nisikize.
Senior. There's a problem here. If that's the case, then there's a problem here.
Na ndio sababu nimekaa nikafikia nikaona hapana. Hii kitu nikiripoti wale majamaa wangu wa kule wanaweza wakanimess.
Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.